Jambo la kwanza tufahamu kwamba maneno haya hayaji kwa kurejelea mtu mahususi, lakini maneno haya mara nyingi yanapokuja kuna dhana inayojitokeza katika ule utendaji, na ile dhana inapojitokeza katika utendaji unapata kwamba yule mtenda anaweza kupewa ile sifa, na sifa ile inapojitokeza haiji kwamba inarejelea katika ngeli fulani. Kwa mfano unaposema jambazi, jambazi ni mtu ndio, lakini unarejelea ni mtu, lakini unapoangalia kile kitenzi anachokifanya ama ule ubabe unaleta katika hali ya ukubwa fulani kwamba pengine amefanya kitu hiki kutokana na sifa fulani.
Naam.
Na ndio maana anasema kwamba jambazi hili, unaporejelea kama jogoo, jogoo atakuwa ni kuku ndio, lakini kuna jogoo pia mtu anaweza pewa sifa za ujogoo kutokana na vitendo vyake. Pengine ana sifa fulani ya kuongoza watu katika kazi fulani au katika shughuli fulani. Natumai kwamba kutegemea na muktadha huo wa kuleta kwamba dhana ya sifa fulani ndiyo inayofanya watu hawa kurejelea neno sehemu ya lia.
Naam.
Kisha unapoangalia kwamba kusulubishwa na kusulubiwa, katika mnyambuliko wa vitenzi pale kitenzi ni sulubu, na unaposema sulubiwa ni kwamba ile hali ya mtu kufanya kitu kwa niaba ya mtu mwingine, na anapofanya kazi kwa niaba ya mtu mwingine, sasa yule atakayekuwa anafaidi ni nani? Pale unapoangalia Yesu, Yesu hakusulubiwa, Yesu alisulubishwa. Kwa maana ile hali alilazimishwa kufanya kitu fulani ili labda mtu mwingine aweze kufaidi.
Aha, kwa hivyo kauli ya tendesha. Tunashukuru ndugu Wafula kwa mchango wako faafu tena sana tu.
Asante.
Mtazamaji, ni kipindi cha Mwamba wa Lugha. Kumbuka nambari za kupiga simu 0719012955. Nambari nyingine ni 0719012311. Nambari za mwisho mtazamaji 0719012590. Natumai tumekamilisha maswali ya wanafunzi. Tuingilie katika kitengo cha makosa yaliyozoeleka, nikianza na Indindi Henry.
Kuna kosa katika matumizi ya neno vile. Wanasema hajui vile kusema. Badala ya kusema hajui jinsi ya kusema ama hajui anavyoweza kusema, wanasema hajui vile kusema. Sasa hilo ni kosa la kawaida tu na la kimsingi katika matumizi ya lugha.
Aha. Naam, Bi Maina?
Kosa ambalo naona lafanywa na watu wengi ni enye, matumizi ya enye ambacho ni kivumishi cha pekee ulikuwa usha rejelea na wanafunzi hapa, na ni kwamba kwa mfano kusema mwenye anakimbia ni kosa.
Naam.
Enye haipaswi kufuatwa na kitenzi isipokuwa kitenzi ambacho kinaanza kwa kiambishi kuu. Kwa hivyo mwenye kucheza, mwenye kulia itakuwa sawa, lakini kusema mwenye analia, mwenye anacheza si sahihi.
Aha.
Naam.
Nashukuru kwa hilo. Nani analo la kuongezea? Ndugu Obondo?
Nina mengine ya ziada mbali na enye, manake hayo yamefafanua.
Aha. Mbali na kutaja kauli yake aliyotoa ni sawa nikisema kwamba nakubaliana na Bi Maina, ni sawa ninapotumia kauli hiyo? Manake wengi katika kumbi tunasikia kwamba nakubaliana na Indindi, nakubaliana na Bi Maina, nakubaliana na ndugu Obondo.
Nadhani kuafikiana, kukubaliana, yote nadhani ni mamoja, lakini bora zaidi ni kuafikiana, nafikiana na ama manake kuna wakati fulani unaweza kusema kwamba kutendana.
Kiisim. Nitakupa maelezo mengine.
Naam.
Nakubaliana mimi Geoffrey nakubaliana na Obondo. Utachanganua vipi sentensi hiyo, sehemu ya kiima, kiarifu na kadhalika, utachanganua vipi?
Sentence. Okay, ni itakuwa vigumu kwa sababu, lakini ni matumizi ambayo yako kando, kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano ukisema alikutana na mwenzake jijini, Kwa kimsingi tunapaswa kusema Juma na fulani walikutana jijini, lakini matumizi hayo yamezoeleka kiasi kwamba nadhani itakuwa vigumu kukosoa. Like, ama ya, nadhani ni hivyo, yote yatakubalika.
Naam, Bwana Indindi.
Umeuliza swali kwamba tunaweza kuichanganua vipi hii kauli anakubaliana na ndani anakubaliana na kuna nafsi tendaji ya kiima ile ya mimi, nafsi ya kwanza umoja. Kwa hivyo ile ni kwanza huwa sikubaliani na hawa watu ambao wanaendeleza na kubaliana na badala ya kuingiza kiambishi kile cha ni.
Ninakubaliana.
Inapaswa kuwa ni nakubaliana, kwa sababu tutakuwa tunavunja hiyo sehemu ya kiima au mtendaji.
Aha.
Na sehemu hiyo ipo, mtendaji yupo, kiima kipo, lakini ni kapa, hakijatajwa, hakijaandikwa. Kwa hivyo sentensi ikichanganuliwa, hata kama ni katika umbo la matawi, tutaanza sentensi ina kundi nomino, kundi tenzi. Katika kundi nomino kuna kiwakilishi ambacho ni kapa na hiki ni mimi cha nafsi ya kwanza. Kisha upande huu utakuwa na kitenzi nakubaliana, alafu kihusishi na kisha Obondo nomino.
Na je, utasema vipi kwamba Tenge na Roba wamepigana au Tenge amepigana na Roba? Bi Maina.
Tenge na Roba wamepigana.
Aha.
Naam.
Ndugu Obondo?
Hiyo ni sawa. Tenge na Roba wamepigana
Kwa hivyo si sawa kwamba Tenge amepigana na Roba.
na Roba. Kwa sababu hapo pana mzizi, tuseme kiima changamano na kiima ambacho kinaunganishwa, kuna watu wawili, Tenge na Roba, alafu wametenda kitendo kimoja. Wote wamepokea athari ya tendo kupigana, kwa hivyo wanachukuliwa katika nafasi sawa. Tenge na Roba wamepigana, kwa hivyo hapo ni sawa.
Tenge amempiga Roba, Roba amempiga
Kwa hivyo tukawa
Amempiga.
Tenge.
na kirai sehemu ya kwanza ambapo ni nomino kiunganishi na nomino katika sehemu ya kwanza.
Naam.
Lakini
Katika kosa ambalo limezoeleka, ndugu Obondo, tukikamilisha.
Naam. Matumizi ya neno pelekea. Watu wanasema sana ajali hiyo ilipelekea vifo vya watu kadhaa. Ni kosa hilo. Manake neno pelekea halitumiwi kwa maana ya sababisha. Pelekea ni katika hali kunyambua peleka, kupeleka kitu kwa mtu fulani, umpelekee mtu fulani.
Kwa hivyo chukua kitu mahali, kauli ya tendea, pelekea.
Lakini naam, pale tunapaswa kusema ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu kadhaa, lakini si kupelekea. Alafu mwisho, matumizi ya neno msamiati fulani hapa hivi kitoa machozi. Watu wanasema polisi waliwatawanya watu kwa kutumia vitoa machozi.
Aha, ni kukate kalima, narejea kwako, unaambiwa kwamba tunaye mtazamaji ndugu Jasper, natumai watupata.
Kifaa kile, naam.
Kipindi ni Mwamba wa Lugha.
Na mnawapata kwa njia iliyo shwari kabisa, na ningependa kuchangia kuhusu makosa yaliyozoeleka.
Aha. Naam.
Hata nimemsikia ndugu yetu Wafula wa Wafula akiyarudia matumizi ya hili neno anaweza na anaweza. Tunajua kwamba kitenzi ni weza, kwa hivyo tunapata neno anaweza badala ya watu wengi wamezoea kusema kwamba anaweza enda, anaweza cheza badala ya anaweza cheza, anaweza kuimba na kadhalika. Alafu nina swali, nimeangalia baadhi ya vitabu vinavyozungumzia kuhusu vishazi.
Naam.
Unapata kwa mfano katika sentensi hii jitu lenye nguvu limeangushwa. Alafu wapata baadhi ya vitabu wanasema kwamba lenye nguvu itakuwa kishazi tegemezi, alafu jitu limeangushwa ikawa ni kishazi huru. Je, kuna mashiko katika huo mjadala, na tunajua kwamba kishazi msingi wake ni kitenzi. Ninashukuru ndugu Geoffrey na wataalam.
Naomba urejelee sentensi yako.
Jitu lenye nguvu limeangushwa.
Naam.
Baadhi ya watu, baadhi ya vitabu utasema wanasema kwamba lenye nguvu ni kishazi tegemezi, alafu jitu limeangushwa likawa ni kishazi huru.
Aha, tumekupata.
Asante.
Shukran kwa kuchangia kipindi hiki.
Haya.
Manake tunapozungumzia kishazi huru na kishazi tegemezi, kishazi tegemezi ni sehemu isiyokamilika ama sehemu ya sentensi isiyowasilisha maana kwa ukamilifu. Kishazi huru ni sehemu inayowasilisha maana kwa ukamilifu. Sentensi hiyo utafasiri vipi ndugu Obondo?
Jitu lenye nguvu lime Okay, jitu hiyo ni sentensi, sidhani kama ni sentensi ambayo ni changamano kwa sababu ni sentensi sahili tu. Kwa hivyo hakuna kishazi tegemezi na kishazi huru.
Manake katika changamano lazima tuwe na amba rejeshi, o rejeshi na kadhalika.
Jitu naam. Ni sentensi sahili iliyopambanuliwa tu, ni kwa sababu msingi wa neno pale ni jitu kitenzi kilikuwa limeangushwa. Ukisema jitu limeangushwa, kitenzi wazo ni moja tu kwamba jitu kiima limeangushwa tendo. Alafu ukipambanua jitu unaongezea sifa fulani, unasema jitu hilo lenye nguvu. Kwa hivyo yote hayo lenye nguvu huvumisha tu jitu. Kwa hivyo ni sentensi sahili, si sentensi changamano.
Aha.
Na changamano ndipo tunapata kishazi huru na kishazi tegemezi.
Na tegemezi.
Naam.
Tunaye ndugu Cyprian Muoki kwenye line ya simu. Karibu, kipindi ni Mwamba wa Lugha.
Halo, habari gani?
Shwari, wapiga simu ukiwa maeneo yepi humu nchini?
Niko viungani mwa jiji la Nairobi.
Naam.
Mwanzo kabisa ningependa kuwashukuru kwa kipindi juadi kabisa.
Shukran pia kwa kuwa shabiki kindakindaki.
Bila shaka na kwa hivyo kuna mambo ambayo yananitanza mno ambayo nafikiri wataalamu hapo wanaweza kunifaa pakubwa, kina Henry Indindi pale na wale wengine.
Naam.
Kwamba katika masomo ya labda ambayo ni ya hali ya juu kidogo katika chuo kikuu,
Naam.
kuna masuala ambayo yanahusiana na kusilabisha maneno pamoja na kuandika vitu vinaitwa vielelezo matawi ama michoro matawi.
Aha, mbinu zile za uchanganuzi wa sentensi.
Bila shaka sasa swala hilo limeondokea kuwa zito kidogo, ambalo kwamba labda nafikiri mkitufaa labda hata kwa kutuonyesha picha ambazo zinasilabisha ama zinaonyesha vielelezo matawi vinaweza kutufaa pakubwa. Maanake mimi sijaridhika na yale maelezo yaliyotolewa pale ninaposoma.
Aha.
Inakuwa kwamba Kiswahili kimetukia na kuonekana kwamba kigumu sana katika sehemu hiyo, kiasi cha kwamba wengine wenzetu darasani wanaondokea kufa moyo kutokana na kwamba ndio tuna uwezo wa kuzungumza, tuna uwezo wa kuwasiliana na kuandika, lakini tunapofikia sehemu ile inatutanza sana kiasi cha kwamba alafu yale maelezo yanayotolewa na mwalimu hayaturidhishi.
Aha.
Kwa hiyo nimeonelea kwamba nyinyi ndio mnaweza kuwa suluhu katika swala hilo zima.
Natumai utaja na bila shaka kwenye Mwamba tunawapa suluhu, tunaweka wazi, tunaweka paruanja.
Ndio.
Tutaangazia Jumamosi ijayo. Natumai tuna zile mbinu za kuchanganua sentensi, na muhimu ni kujua ni sentensi sahili, ambatano au changamano, na palipo na ngoma ni katika sentensi changamano, iwapo sikukosea, na zile mbinu za vishale, mistari na michoro, matawi na jedwali pia.
Jedwali.
Kwa hivyo tutaangazia kwenye kipindi hiki.
Sikuelewa kama ni mwanafunzi wa chuo ama ni mwalimu.
Ni mwalimu, kwa hivyo anatatizwa na uchanganuzi. Natumai tutaratibu kwenye kipindi hiki ili tuweke paruanja, tuweke wazi zaidi. Ndugu Obondo.
Naam, nilikuwa nikizungumzia vitoa machozi. Ni kosa kusema vitoa machozi. Vile vifaa havitoi machozi, havina machozi. Vifaa hivyo vinatoza machozi. Kwa hivyo tunapaswa kusema vitoza machozi. Alafu wakati nikizungumza Bwana Jasper alipiga simu akasema, akakosoa matumizi ya weza. Pia ni vizuri kutambua kwamba unapotumia weza unafaa kutumia pamoja na kitenzi kitakachofuata kianze kwa ku. Usiseme anaweza enda, anaweza lima. Sema anaweza kuenda, anaweza kuimba. Na hata wai, Nimewahi kufika Nairobi mara tatu ama mara mbili, lakini si nimewahi fika.
Kwa hivyo katika matumizi ya kuu kuleta ukamilifu wa vitenzi.
Naam, ukamilifu wa vitenzi.
Ehe.
Na pale kitenzi kisaidizi weza kikifuatwa na kile kikuu, kile kikuu lazima kianze kwa kiambishi hicho cha ukamilifu wa vitenzi kuu. Naam.
Lipo swala jingine.